Kutokana na hali ya usalama mdogo unaoendelea kwenye baadhi ya miji na vijiji huko Kivu Kaskazini mashariki mwa DR Congo, hali ya maisha yazidi kupanda juu. Hayo ni baada ya bei ya bidhaa kuonekana kushuka zaidi kwenye maeneo ambayo waasi wa M23 wanadaiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda Kigali wanaendelea kuyadhibiti. Bei ya chakula yazidi kushuka kutokana na maamuzi ya serikali ya Kongo kufunga barabara ya kutoka Goma Rutshuru kutokana na usalama mdogo ambao wazidi kuzua gumzo kwa wananchi wa mkoa huo, zaidi sana wale ambao hutumia njia hiyo kama kitega uchumi chao cha kwanza. Moja ya wajumbe wa huko Rutshuru, Kivu Kaskazini, MM Kandambusa ametueleza kuhusu hali hiyo.
Rutshuru ndani ya maeneo ambako M23 M23 wana okipe, bei za vyakula kama vile mihindi, maharagwe, soja na zingine vitu zimeweza kushuka sana. Hiyo tunashangaa sana kwa sababu chakula lazima ipande, lakini huko chakula imeshuka bei. Hiyo ni kutokana na ukosefu wa watu wa kuja nunua chakula. Hii ni juu ya vyakula zinakomaa, lakini watu wa kuja kununua chakula kutoka kama vile Goma na nafasi zingine hawafiki kutokana na kufungwa kwa barabara na government yetu ya Congo. Government imefunga barabara tangu M23 ikamate Rutshuru. Ni kusema kutosha chakula Rutshuru kuipeleka Goma, hakuna gari ambayo inaruhusiwa kwenda huko. Pikipiki tu peke yake ndizo zinaenda, na hiyo imeacha watu wanaoishi huko maeneo wanaishi ndani ya umaskini. Chakula zinaoza na hata vile zinashuka bei kwa sababu hakuna wanunuzi wa kununua. Ni kusema kama vile saki ya mahindi ambayo ilikuwa nauza 30 ya 40 dola, leo inauza dola 10, ikikuwa juu sana dola 15. Ni kusema wakaaji wanaishi maisha ya tabu sana. Hata ukuwe na chakula hakuna soko ya kuuza ili watu wapate pesa, na ingine kwa sababu ya kukosa masilo ya kukausha chakula yenyewe kama vile mahindi na maharagwe na zingine, chakula inaoza. Ni kusema watu wanakufa na njaa Goma kwa sababu chakula Goma imepanda bei sana.
Mukandambusa amealika bunge la mkoa wa Kivu Kaskazini pamoja na serikali kuu iliyoko Kinshasa kulivalia swala hilo njuga, la sivyo wakahaji wataendelea kupata mateso kama vile ya wana wa Israeli.
Na hii ndiyo maana tunaomba government yetu ya Kongo, tunaomba Assemblée Provinciale ambayo imefungua milango yake kuona gisi ya kutafuta suluhisho kwa hii jambo. Ni suluhisho ambayo mimi nakuwa nayo ni kusema namna gani government ingeangalia gisi ya kuruhusu siku ya magari kutoa chakula Rutshuru na kuipandisha Goma. Na ingine kitu, kwa nini hawamalizi vita? Mtusaidie kumaliza vita ili wakimbizi wanaoteseka kwenye makambi ya ukimbizi warudie kwao.
Naam, na ni vema tukufahamishe hapa kwamba waasi wa M23 wanaendelea kuyumbisha usalama nchini Kongo ya Kidemokrasia, zaidi sana kwenye upande wake wa mashariki ambako wanaendelea kudhibiti baadhi ya vijiji na kutunga sheria zao kwenye udongo wa nchi hiyo ya Afrika Mashariki na Kati. Toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Banza Alain Tarsis, The JoFa Media.